Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Soma Mathayo sura ya 17
If you read the book of Matthew chapter 17, verse 21,
mstari wa 21. Yesu aliwajibu wanafunzi wake.
Jesus replied to his disciples.
Wakati Yesu aliletewa tatizo,
When a problem was brought to Jesus,
mama alimleta mtoto wake aliyekuwa anaanguka kifafa, akiangukia kwenye moto, akiangukia kwenye maji mara nyingi kifafa ile kinapopata yule kijana.
a woman brought a child who was suffering from epilepsy, who fall on top of fire or in the water. So he brought him or her before Jesus.
Sasa mama yule akampeleka huyo kijana wake mwenye matatizo, akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu.
And that lady brought the child that was suffering from epilepsy to the disciples of Jesus.
Wakajaribu kumwombea lakini hakufunguka.
They tried to pray for him or her, but she was not delivered.
Sasa yule mama alipokutana na Yesu,
But when the woman encountered Jesus,
Yesu akamwambia, mwacheni mlete kwangu.
the Jesus told them, "Let the child come to me."
Kwa sababu wanafunzi wake wakamwambia, sisi tumemwombea Bwana imeshindikana.
Because the disciple told him, "We prayed on the child, but he or she was not delivered."
Na huyo mama wa kijana akawa anapiga kelele, anasema mtoto wangu kifafa kinapomkuta anaangukia kwenye maji, mara anaangukia inamtupa kwenye moto. Sasa wanafunzi wako hawajamfungua, naomba Bwana Yesu nisaidie. Akawa analia.
Because the woman was causing chaos between the disciples by crying loud, by saying, "I brought my child to the servants, they could not help. But what he or she is going through, it is very troublesome."
Yesu akamwambia, mwacheni mlete kwangu.
And Jesus said, "Let the child come to me."
Wakati anamwendea Yesu, huyo kijana mwenye kifafa
When the child was going to Jesus, the young man with epilepsy, when he approached Jesus, he fell down from the epilepsy.
alipomkaribia Yesu akaanguka na ile kifafa. Kutoka hapo Yesu akamfungua yule kijana, kifafa akijarudi tena.
And from then, and Jesus delivered that young man, and he did not suffer from epilepsy ever again.
Yesu alipojitenga na wanafunzi wake baadaye,
When Jesus disconnected himself with his disciple after some time,
wanafunzi wake wakamuuliza,
and as his disciple asked him,
mbona sisi tumeshindwa kumfungua na wakati tumesema tukawafungue watu?
he said, "How come we couldn't deliver the child while you have given us authority to go and do so?
Hili jambo linakuwaje?
And how is this happening?"
Yesu akawafundisha wanafunzi wake akawaambia,
And Jesus told his disciple by telling them,
mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
other things are impossible unless somebody fast and pray.
Ndio ule mstari wa 21 sura ya 17 Mathayo ndio inasema hivi, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga.
And that is explained in the book of Matthew chapter 17 verse 21. He says, other things are impossible unless one fast and pray.
Ukiwa unampenda Mungu na unamwishia Mungu,
If you love God and then you depend on him,
usiogope wakati mwingine kufunga na kuomba kwa ajili ya mambo yako binafsi.
do not hold back the feeling of fasting and praying for your own individual needs.
Ikiwa ni mambo magumu unayokutana nayo,
If you are encountering difficult things,
ikiwa ni mambo mengine magumu kwenye uchumi wako,
or maybe you are having a hard time financially,
ama una vita kwenye ndoa yako,
or you have a battle in your marriage,
usiogope kuchukua maombi ya siku 3 ya masaa 12 angalau kumlilia Mungu kwa kufunga na kuomba kwa ajili ya hayo yanayokuhusu wewe binafsi.
do not hesitate of taking 3 days of 12 hours each day fasting and weeping into God, for he can help you to what you need.
Kwa nini Mungu ameweka kufunga na kuomba?
Why do God allow fasting and pray?
Ili yale magumu Mungu anapokuja kufanya njia akakujibu,
For the hard things once God applied to them,
moyo wako, imani yako itapanda kumwamini Mungu kuliko kitu chochote.
your faith going to grow to depend and believe in God more than anything.
Umenielewa kitu nimesema?
Are you getting the point?
Maana watu wengi wamewekaga pia imani kwa wanadamu, kwa watumishi, na sio kuweka kwa Mungu ambaye Mungu yuko ndani ya watumishi.
Because most of people have placed their faith and belief in servants of God instead of believing or trusting the Lord.
Nimeeleweka kitu nimesema?
Am I understood?
Tofautisha hicho kitu.
Now, please make a difference between the two.
Wale watumishi ambao wameitwa na Mungu,
Those servants that God have appointed or called them, God walks aside of them.
Mungu anatenda kazi pamoja nao. Sasa watakatifu wanapoona wale watumishi,
Now the servants or the saint one, when they see these servants of God, now see what happens.
angalia, unamwamini mtumishi asilimia ngapi na Mungu unamwamini asilimia ngapi?
Now examine yourself on how much percent do you trust in God and how much percent do you trust in his servants.
Mwamini Mungu anayetenda kazi ndani ya watumishi wake.
Trust the Lord that walks in his servants.
Usimwamini mtumishi kama ana majibu yako. Mwamini Mungu ambaye anamtumia mtumishi kuwa na majibu yako.
Trust God through the servant. It's not the servant who has your answers. It is God who has your answer through the servant.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo ukiwa na jambo lolote gumu,
Therefore, if you have anything difficult,
changamoto yoyote kwenye ndoa au vita ya ndoa
any challenge in the marriage or the battle anywhere, or financial battles,
ama ya uchumi wako, hakikisha uwe mtu wa kuchukua maombi ya siku 3.
make sure that you are a person that will take 3 days of fasting and praying.
Nasema na watu waliokuja mahali hapa ambao wana udhaifu na wanataka majibu yao, haya ndiyo majibu Mungu anakupa sasa hivi.
I am talking to someone that have come here with different needs and there's a different problems. This is the answer that you've come to fetch.
Chukua maombi ya siku 3
Take a fasting and praying for 3 days
juu ya yale unayokabiliana nayo kwenye maisha yako
about what you're facing in your life for 12 hours each day.
kwa masaa 12. Kutoka hapo majibu yako yanakwenda kutokea.
From there, your answer will appear before you.
Moyo wako kutoka siku hiyo,
But your heart from that point, your faith will be grown.
imani yako itakuwa juu sana. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi, umechukua maombi, umemlilia Mungu juu ya changamoto ulionayo. Mungu anaenda kufanya njia, na hiyo njia inaenda kutokea haraka, na baada ya kutokea, imani yako hutaegemea kwa mtu, imani yako utaegemea kwa Mungu, na watumishi utawaheshimu kama vyombo vya Mungu.
For you have taken the 3 days of fasting and praying, explaining and pouring into God. And once he do so, your faith not only that will grow, but you also put your trust in the Lord more than how you trust the servants of God. You're going to honor them and respect them because they serve the Lord.
Ndipo kanisa unakuta linakuwa kiroho.
Is then you see the church growing in the realm of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la pili, utii.
And the second thing, obedience.
Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 22,
The Bible speaks, 1 Samuel 15 and the 22 verse,
wakati ambapo Mungu alikuwa anamtumia Samueli dhidi ya Sauli mfalme,
when God was using Samuel against Saul the king,
kuna mambo ambayo mfalme Sauli aliagizwa na Mungu akakataa kuyatii.
there were things that God instructed Saul the king, but he did not obey.
Matokeo yake akasikiliza shauri za watu, akaacha maagizo ya Mungu.
Instead, he listened to people rather than following the instruction of God.
Ndipo Mungu aliposema kupitia kinywa cha Samueli,
Is then the Lord spoke through the tongue of Samuel.
akamwambia, je, Mungu huzipenda sadaka na dhabihu kuliko kuitii sauti ya Mungu?
He asked him, is it that the Lord is more pleased by sacrifice and offering than the souls of people?
Sema amina.
Say amen.
Kuna watu wengi sana ndani ya kanisa
There are so many people in the church,
hawana roho ya utii.
they don't have the spirit of obedience.
Na kuna watu wengi ambao Mungu amesema nao
And there are so many people that the Lord have spoken to them,
lakini hawana roho ya utii.
but they lack the spirit of obedience.
Na wanakuja kutii muda umeshaenda.
And once they come to obey, the time is already past.
Wakati huo
And on that moment,
wingu la Mungu limeondoka juu yao.
the godly presence have already departed.
Nisikilize kwa makini hapa.
Now listen this carefully.
Kuna watu wengi Mungu anazungumza nao
There are so many people that God speaks to them.
na wanajua Mungu anataka wafanye nini,
And they understand what God wants them to do.
lakini wanabaki kusema hebu ngoja, ni kama wanataka kupata hakika, ni kama wana mashaka, wanangojea. Sikiliza, Biblia inasema kila jambo na wakati.
But they hesitate, they are waiting, they want to confirm things. But let me tell you, the Bible says there is a time for everything.
Na nataka niwaambie wana wa Mungu, sauti ya Mungu ni ya gharama sana kuliko unavyofikiri.
And I would like to tell you this, children of God, the voice of God is very expensive than I can explain.
Haijalishi amekuchagua, haijalishi wewe ni nani. Kama sauti ilikujia na hukutii yale ambayo ulijua ulitakiwa kutii ama kuyafanya, hukufanya kwa wakati, sikiliza, Mungu akiondoka, hata ukija kufanya, Mungu hayupo na hawezi kutokea. Hata kama ulisema mbona aliniambia nifanye hivi, lakini wewe ulienda kwa wakati. Sauti ya Mungu inaendaga kwa wakati. Kama vile wana wa Israeli walivyotembea na Mungu, Mungu aliweka wingu mchana na usiku nguzo ya moto katikati ya ile wingu.
Regardless of who you are in the eyes of the Lord, once you hear his voice and you don't obey, this is what will happen, because the voice of God, it is very expensive. You need to act right on time once you hear it. But if you disobey, you will lose that time. And once you come to do it, it's going to be your own effort, but the Lord will not be there, because this is how he worked with the Israelites. In the day he put it on a cloud, and in the night he put it a pillar of fire for they can follow.
Mungu anapokusemesha na akakwambia ufanye jambo fulani,
When God speaks to you and he instructs you to do something, maybe it's his prayer.
labda ni maombi, labda kaa mbele za uso wangu.
Maybe he tells you, dwell before my presence.
Wewe ukasema nina safari, oh labda na hiki, labda mpaka wiki ijayo. Sikiliza, sauti ya Mungu ikiondoka, thamani yako inakuwa haina thamani.
Maybe he tells you, dwell through prayers, and then you say, I'll do next week. And next week you say, I'll do the other week. And let me tell you, once the voice of God departs away from you, no matter what you'll do, it won't have value.
Maana saa hiyo Mungu anakuwa hayupo.
Because on that moment, God is not there. He's not with you.
Tunaelewana?
Are we together?
Mungu anaposemesha saa ile, fanya kwa wakati huo.
Once God speaks to you right on time, act on it.
Maana Mungu akiondoka kwa wakati huo, hata ukija kufanya baadaye, hayo ni maigizo. Hawezi kukufuatilia tena, anakuacha. Utakuwa umefanya lakini yeye hayupo, hata kama alikuwa amesema na wewe. Kwa sababu gani? Hukufanya kwa wakati.
Because if God speaks to you and you not act according to what he says right on time, he will leave you. And now when you come back to do it, it's in vain, because the Lord is not with you. He is the one that wants people to act right on time.
Na matokeo yake watu hawa hawafanikiwi kiroho, wala hawafanikiwi kiuchumi, wala kimaisha.
And this will be the result of the people that don't obey the voice and act on it immediately. They don't be prosper, spiritual or physical.
Na wala zile ahadi alizoziahidi haziwezi kutokea.
And the promise that God have upon them, it cannot come to pass.
Tatizo lake nini?
What is the problem?
Ulimsikia sauti ya Mungu aidha kwa maono, kwa ndoto, kwa sauti, kwa neno, kwa mafumbo, na ukaelewa, lakini hukuifanyia kazi kwa wakati.
This is the problem. You heard the voice of God, maybe through visions, through dreams, or voice, or the word of God, and you understood what to do, but yet you did not act on it.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Nataka kwa kumalizia kwa kusema neno hili.
I want to accomplish by saying this.
Sauti ya Mungu ni ya gharama sana.
The voice of God is very expensive.
Nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu anaweza kasema na wewe kwa njia ya upole na ukaelewa.
I want to tell you, children of God, God may speak to you very kindly and you may understand.
Ukifanya kwa wakati,
If you act on it right on time,
historia yako inaanza kubadilishwa kutoka hapo.
your history will start to be transformed from that point.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi atasema kwa upole kiasi gani, lakini ukamwelewa Mungu, nataka nikwambie historia yako inaanza kubadilika kutoka hapo.
Regardless on what tune the Lord will speak to you, but once you understand and act on it, I would like to tell you this, for sure, your history will be changed.
Historia ya utumishi wako itaanza kubadilika kutoka hapo.
The history of your servanting will be start changing right on time.
Mungu alisema kwa sauti kupitia Musa juu ya wana wa Israeli kutoka pale waliokuwa utumwani miaka 400. Kwa sauti tu ya Mungu historia yao imebadilika mpaka leo ni taifa la Israeli Mashariki ya Kati, miaka nenda rudi, lakini walitoka kwa sababu Mungu alisema. Kabla hajasema walikuwa kwenye utumwa mzito na hawakutoka, lakini Mungu aliposema walianza historia nyingine, ama alianza mwanzo mpya. Kwa nini? Sauti ya Mungu ni ya thamani sana kwa mwanadamu ikikujilia.
This is how the Israelites came from the land of slavery.
How? Because the Lord approached Moses and he talked to him. By that word, the people that have been in the land of slavery for 450 years, they come out by that instruction, by hearing the voice of God. And let me tell you, this is how it is so precious and so valuable, the voice of God.
Mungu anaweza kusema na mtu
The Lord may speak to someone
jambo ambalo kibinadamu ni gumu,
something that for a mankind it is impossible, nearly impossible or very difficult.
na ukajiuliza inawezekanaje kitu hichi?
And then you may wonder, how will this happen?
Ni ngumu,
It is very difficult.
lakini utakapokubali
But once you are willing
kutii analosema juu yako,
to obey to what he's telling you,
ndipo kutoka na kufanikiwa kwa mtu yule,
that is your way through and your prosperity.
ndipo kutofautishwa kati waliookoka na ambao hawajaokoka.
That is how you're going to be distinguished between an saint one and those unbelief.
Roho ya kutii inapokuwa ndani ya yule mtu, yule mtu atakwenda mbali.
When a spirit of obedience is in someone's heart, the person will reach far.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema wa amani akubariki sana.
Thank you for listening. May the good Lord bless you.
Kuna watu ambao ni wagonjwa wamekuja
There are people that have come here, but they are sick.
na mioyoni mwao wamemwamini Mungu.
But in their heart have trust the Lord.
Mungu ananionyesha kizuizi.
The Lord is showing me the obstacle.
Na Bwana ananiambia waambie waondoe huzuni ndani ya mioyo yao.
God is telling me, tell them to remove sadness in their hearts.
Umekuwa na huzuni
You have this sadness in you of what you have been going through.
kwa sababu ya yale yaliyopita. Ondoa huzuni, maana naona mkono wa Mungu unataka kukushika.
Remove the sadness in you, because I see the hand of the Lord wants to hold you.
Wewe acha kumpangia, uangalie tatizo limekaa muda gani. Achilia huzuni iondoke ndani ya moyo wako, uzima wa Mungu unaingia. Ninaona mkono mkubwa wa Mungu unashuka, anagusa watu wake, lakini naambia waambie waondoe huzuni, alafu waniamini mimi. Ondoa huzuni, waniamini mimi. Ondoa huzuni, waniamini mimi.
Remove the sadness and trust me this what is the Lord saying, because the man of God see a hand of God, a mighty hand of the Lord that is here to save and deliver. But there is a hinder that is hindering you, and that is sadness, and he repeating again and again, remove the sadness and allow me to pass.
Mungu anaachilia uzima na uponyaji unapita kwa haraka.
God is releasing healing, and the miracle is going to pass in you in a very quick way.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Huo ugonjwa unaondoka.
That sickness leave.
Hayo mateso yanaondoka.
Persecution leave.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Ndio yanaondoka.
All pain leave.
Kila kifungo, pressure, mashambulizi ya usiku,
Every bondage, high blood pressure, all kind of attack of the middle of the night, the obstacle of no crossing, of eyes, veins.
mashambulizi ya mifupa, ya macho, mishipa, kwa jina la Yesu inaondoka.
In the name of Jesus, leave.
Kansa inaondoka.
Cancer, leave.
Kansa ya kizazi, kansa ya shingo, kansa ya titi inaondoka kwa jina la Yesu.
Cancer of womb, cancer of neck, the cancer of a breast, leave. In the name of Jesus.
Fibroid inaondoka kwa jina la Yesu.
Fibroid, leave. In the name of Jesus.
Ukichaa, kuchanganyikiwa kunaondoka kwa jina la Yesu.
Madness, confusion, leave. In the name of Jesus.
Uchawi, uchawi unaondoka kwa jina la Yesu.
Witchcraft, witchcraft, leave. In the name of Jesus.
Majini ya mauti yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Demons of death is being removed in the name of Jesus.
Miaka ya wazee kuanzia 60 mpaka 80, 90 mpaka 100 walionenewa juu ya mauti, naenda kuharibu roho ya mauti upate kuishi tena miaka mingi zaidi.
The only men and the women above 60 to 100 that have been uttered with a spirit of death, I remove that death upon you. You're going to live the fulfillment years that the Lord has for you.
Kuna watu wazima kuanzia miaka 60
We have adult people that is above 60.
kwenda mbele mpaka 100.
They go all the way to 100.
Kila mauti ambayo imenenewa kwako,
Every death that is being uttered against you,
naondoa hiyo mauti katika jina la Yesu.
I remove that death in the name of Jesus.
Nakataa hiyo mauti kwa jina la Yesu.
I refuse that death in the name of Jesus.
Mauti ya magonjwa, mauti ya kuchanganyikiwa, mauti ya umaskini, mauti ya mateso, nang'oa kwa jina la Yesu.
Death of sickness, death of confusion and madness, the death of poverty, death of persecution. I uproot it in the name of Jesus.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Depart in the name of Jesus.
Hiyo mauti iliyokaa kwenye kifua
That death are sitting on your chest.
inakuzuia kifua chako,
That is oppressing your chest.
kinakuwa kinabana.
It is tightening your chest.
Kwa jina la Yesu, achilia hicho kifua kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Let go of that chest. In the name of Jesus Christ.
Natakasa tumbo lako, vidonda vya tumbo ondoka
I purify your stomach. Ulcers depart.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Na hilo ini linaponywa na huo moyo unarudi mahali pake
And liver has been delivered. And the heart is going back to normal.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na hayo macho yanafunguliwa
And your eyes have been set free.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Natamka miaka mitimilifu, natamka miaka ya uzima
I declare the fulfillment of years. I declare the years of healing and deliverance.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Wako vijana ambao walikuwa ni sababu ya wazazi wao kubarikiwa,
There are youths that are a reason for their parents to be blessed.
na baadhi ya wazazi walipoona vijana hao wamesababisha wao kubarikiwa, wakaanza kuwatupilia mbali, kuwadharau.
And the ones that some parents have seen that this is the reason of them to be blessed, now they are cursing them out.
Lakini wale vijana au yule kijana alikuwa sababu ya wewe mzazi au nyewe wazazi kubarikiwa,
But that young man or that young lady is the reason, the purpose of God in the blessing of your family.
alafu ghafla naanza kumpinga huyo kijana, hutaki awe karibu na wewe, alafu wewe unamiliki hizo baraka,
But suddenly you are out cursing them, you don't want them close, and you are the one reigning over the wealthy.
na milango ya wale wazazi imefunga,
And then now the door of those parents are closed.
na hawajui kwa nini wanaanza kuporomoka, kwa sababu ulimdharau huyo kijana ambaye Mungu alimtengeneza kuwa sababu ya wewe au kuwa daraja ili wewe ubarikiwe.
And then you're asking yourself what is happening. But the reason is because you did not hold well the people that the Lord brought you to your house. The reason for your blessing, you have cast them out.
Bwana ananiambia
The Lord is telling me,
utubu na urejee,
repent and return.
na umtafute huyo kijana wako
And they search for that young man.
ambao unajua alikuwa sababu ya baraka,
And then you know that he was the reason of a blessing.
na uanze kumtendea huyo kijana mema
And they start to treat him well.
ambaye alikuwa sababu ya mafanikio yako.
Because he is the reason of your prosperity. Living God.
Usipofanya namna hiyo utaporomoka na hutajua ni kwa sababu gani.
If you don't do that, you will see yourself shrinking all the way down and you will not understand.
Na pia kuna wa mama ambao walikuwa sababu ya waume zao kufanikiwa.
And there are women that are the reason of the blessings of their husband.
Walikula gharama sana kwa uvumilivu mkubwa kwenye ndoa zao.
They've paid a heavy cost to remain in their marriage.
Waliwafichia mambo mengi,
They have hidden a lot of things for their husbands.
na wale waume wakaanza kufanikiwa,
And as the men start to be prosper,
lakini wamewasahau wake zao,
they sadly forgot their wives.
na mapigo yameanza kwa wanaume wa aina hiyo.
And then now punishment have started in this kind of men.
Wajue kwamba ilikuwa ni Mungu yuko nyuma ya huyo mwanamke.
They should know that it was God behind that woman, behind that wife.
Mtendee mema huyo mke wako.
Treat them well. Show them love and kind.
Hiyo ndio itakuwa sehemu baada ya toba, mtendee mema,
First repent and after returning to treat them well.
ndipo hiyo milango itafufuka tena,
Is then you will see the door arise again.
njia zile zitachipuka tena.
Your ways will arise again.
Na wale vijana wenye ndoa changa
And those that are young couples,
ama wale bado vijana kwenye ndoa zao,
or they're still young but they are married,
Bwana anaambia wasiwe watu wa kugombana,
the Lord said, do not fight in your marriages.
wasiwe watu wa kugongana au kupishana,
Should not be people that have conflict here and now then.
wasiruhusu mlango wa kusengenyana,
They should not allow a door of gossiping each other.
bali wawe watu wa kuheshimiana.
But rather they should give respect to each other, one another.
Ndipo baraka zenu zitakuwa nyingi,
Is then you will see your blessing increasing day after day.
ndipo ulinzi utakuwa mkubwa wa Mungu juu ya ndoa yenu nyinyi vijana,
Is then the protection of the Lord will lie on your marriage as a youth.
na Mungu ataachilia wepesi kwenye baraka zenu.
And Lord will allow his power of easiness for you to be easily prospered.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Namshukuru Mungu kwanza kwa hii nafasi, kwa chini ya mtumishi wa Mungu na kwenye mafuta haya. Sio rahisi, lakini ni Mungu tu. Ni mwaka 2016 nikiwa na mwaka wa pili kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, Mungu alinionyesha kitu cha ajabu kidogo. Alinionyesha bonde katika, ni maono katika ndoto. Alinionyesha bonde lenye uwanda mkubwa sana sana. Na kulikuwa kuna jukwaa pale katikati na mtumishi wa Mungu alikuwa amesimama hapo juu. Kulikuwa kuna watumishi wengi ambao idadi siwezi nikaielezea, wakitoka pande kuu 4 hata 8 za dunia. Walikuwa wana muonekano wa kila aina, wote walikuwa wamevaa suti, kila mmoja kwa rangi yake na kwa kiwango chake na kwa hali yake ya kimaisha. Nilimwona mtu mmoja alikuwa amevaa suti nzuri sana na viatu vyenye kupendeza mno vinang'ara kuliko ambavyo ninaweza nikakuhadisia. Lakini walikuwa wana kilio kikubwa sana, kilio cha ajabu, kwa sababu kwa mbali kulikuwa kunasikika kama gharika, kama maji ambayo yamevunja mahali, ambayo yanakuja kwa kasi ambayo hakiwezi kikasalia kitu chochote kile mbele ya mtu yoyote. Na hawa watu walikuwa wanalia kwa kilio kikubwa sana, wakisema, Sumbe tunaomba utusaidie, Sumbe tunaomba utusaidie. Wamekusanyika ni maelfu kwa maelfu ya watumishi wa Mungu. Na baba alikuwa amesimama pale juu, alinyosha mikono yake akasema, niliwaeleza kila jambo ambalo Mungu alinipa kuwaeleza. Niliwaonyesha njia ya kwamba tupite mahali hapa, lakini hamkunisikia. Leo mwanijia Sumbe, nitawasaidia nini? Nitawafanya nini? Walikuwa wana kilio cha ajabu sana ambacho kanisa siwezi nikawaeleza. Ilikuwa ni mwaka 2016. Neno hilo limeishi ndani yangu sana. Kuna wakati ningeamka usiku nikakaa nikatafakari yale maneno. Nimewaambia kila neno ambalo Bwana amenipa, sikulisalia neno lolote kwenye kinywa changu, wala sikulishikilia ndani ya moyo wangu. Kila ambacho mbingu ilinieleza niliwaeleza na niliwaambia njia ndiyo hii na tuifuateni, lakini hamkunisikia. Leo mwanijia Sumbe, nitawasaidia nini? Limenishika neno hili tangu mwaka huo kwenye moyo wangu. Kila mara ningelitafakari nikiwa peke yangu, nikimwambia Mungu, hiki kina maana gani? Mara ya kwanza Roho Mtakatifu akanisaidia kuelewa kwamba kama kanisa tunapaswa kuwa watu wa shukurani kuu sana, kwa maana ni kweli Kristo alikuja na alisulubiwa na alishinda, alimaliza kazi yake. Kwa sasa, kwa kizazi cha leo, tutapewa watu wenye mwili wa damu na nyama ambao wataziwakilisha mbingu, watapewa neno, watalileta kwetu. Ni kazi yetu sisi kuelewa na kulipokea. Yaani Mungu alishatutoa tulikotoka. Alichokuja kutufanyia ni kutukamilisha baadhi ya vitu ili tukaiwakilishe ile neema kama ambavyo jinsi anatamani. Tukiutoa ule moto mahali hapa, tunaenda nao kufikisha kule ambako Mungu alitamani tufikishe. Siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa hayupo. Nilikuwa nimekaa, lile neno bado likawa linanisumbua ndani yangu. Nikasikia kama Roho Mtakatifu ananiambia, hebu tazama idadi yenu jinsi mlivyo na neema ambayo mmeipata. Laiti mngekuwa mmetambua hicho kitu, nyinyi ndio wale ambao mngeingia kwenye daladala hivi watu wakapokea uponyaji. Watu wangewatazama hivi wangeiona. Wangeiona ile neema, ingewagusa, kwa sababu roho ni roho na anaweza kuzungumza na mtu kwa namna yoyote. Nikauliza ingekuwaje? Akasema mmeimbiwa kila wakati, mmewekwa alama. Kila wakati Mungu amesema mmewekwa alama. Hiyo alama ingejitambulisha ikiwa tungetambua ule moto tukaubeba, tungetambua, tungetembea na ile neema, tungewafikia watu tofauti tofauti. Hakuna hata mmoja wetu aliyeletwa hapa awe mshirika wa kukaa. Kila mmoja aliletwa awe balozi, awe hakimu, awe mwakilishi wa mbingu. Kila mmoja amepewa kitu cha kufanya mbele za Bwana. Nikafikiri imeishia hapo. Siku nyingine nikiwa na tafakari, Mungu ananisaidia rohoni kwamba Tanzania hii hata dunia ina watumishi wengi na wazuri. Ziko vinara hata kwa wanaoweza kuona kwenye ulimwengu wa roho, viko vinara vya Mungu ambavyo viko pande tofauti tofauti, ila hawana kanuni ya kurudi kwa Mungu kumuuliza, najua hujaniita peke yangu, tuko wangapi Tanzania? Tuko wangapi East Africa? Tuko wangapi dunia? Kwa maana wangemuuliza Mungu angewaambia kuna fulani yuko sehemu fulani na kuna fulani yuko sehemu fulani na kuna fulani yuko sehemu fulani. Hivyo wangeombeana, wangebebana, lakini si hivyo tu, wangesikilizana kana kwamba mtu anamsikia Mungu kupitia huyo mtumishi, kwa sababu vipawa na karama ni vingi na kila mtu ameitwa kwa neema yake. Hivyo wana wa Mungu, ushuhuda wangu ni huo. Nimeishi na hichi kitu kwa muda mrefu na namshukuru sana Baba kwa kunipa hii nafasi ya kushare na kanisa. Mungu awabariki sana kanisa. Asante Baba.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.